Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutuwezesha kutupa afya na kutujalia maarifa ya uhai, maarifa ya ufahamu na kutupa uhai mkubwa na maarifa ya machache kwa kuweza kuelimishana na kugeana faida chache kwa ujumla. Leo nataka nizungumzie faida ya mti wa mkunazi. Faida ya mti wa mkunazi. Mkunazi ni moja kati ya mti ambao umekuwa na faida kubwa sana. Ni mti ambao ukitumia kwa faida ya nguvu za kiume unakutibia, ukitumia kwa faida ya vidonda vya tumbo unakutibia, lakini ukitumia kwa faida ya maradhi ya ngozi unakutibia. Lakini pia mkunazi huu umewasaidia watu wengi sana kwa kuepukana na mashaitani na majini ya kiifriti na madevo worshiper, lakini pia pamoja na kutoa nuksi katika mwili wa mwanadamu. Mwenye kutumia mti wa mkunazi katika nyumba yake akatumia kwa kupiga deki, aidha akatumia kwa kuchoma, aidha akatumia kwa kujifusha, basi hakuna jini hata mmoja atakayeweza kumdhuru katika mwili wake. Mti wa mkunazi umekuwa na faida kubwa sana. Na mti wa mkunazi ni moja kati ya miti ambayo majani yake ni dawa, mizizi yake na unga wake ni dawa, na watu wengi sana wamekuwa wakitumia. Lakini mti wa mkunazi hata kwa watoto wasiolala usiku umekuwa ni dawa. Mti wa mkunazi hata kwa wale ambao wenye kuweweseka usiku umekuwa ni dawa. Umekuwa ni mti wenye faida, umekuwa ni mti wenye kusababisha hata mtu ambaye hapati ujauzito, mti wa mkunazi umekuwa ni wenye kusaidia. Nitaeleza kwa faida hizi, kisha wewe unaweza ukatumia kwa faida yako mwenyewe ili uweze kupata faida ambayo ninaieleza. Kwanza kabisa utachukua majani 7 ya mti wa mkunazi kwa matatizo ya jimai, kwa mtu ambaye ana kifungo katika jimai. Napozungumzia jimai, maana yake ni tendo la ndoa. Unachukua majani 7, na baada ya kuchukua majani 7 utayasaga yale majani 7 mpaka yaweze kusagika, na utayatia katika maji kwa kutumia katika kuoga au kwa kutumia katika kunywa. Lakini pia utaweka katika mkono wako katika yale maji na utayasomea katika baadhi ya aya za rukia. Mti wa mkunazi unaweza ukatumia kwa kuoga, na unaweza ukatumia majani yake kwa kutumia katika kuchemsha, na unaweza ukatumia majani yake kwa kutumia katika kubatilisha uchawi ambao umewekwa kwa ajili ya majini wanaosababisha wewe kuto kufanya tendo la jimai. Maana yake jimai inakuwa ni moja kwa moja, hauna hisia wala kuwa na ile hamu ya kufanya tendo la jimai. Lakini baada ya kuchemsha majani ya mkunazi na yakachemka vizuri aina ya majani 7, na baada ya kuyasomea baadhi ya aya katika rukia, utakunywa kiasi cha kujaa tumbo. Utakunywa kiasi cha kujaa tumbo. Tunaposema kujaa tumbo, maana yake kile kiasi ambacho utahisi kwamba umeshiba na mengine utakoga. Utakunywa haya majani ya mkunazi kwa kuyachuja, na baada ya kuyachuja maji yake uhakikishe kwamba unahisi kwamba tumbo lako limeanza kujaa kidogo, alafu mengine utatumia kwa ajili ya kuoga. Lakini pia utatakiwa kuoga majani haya ya mkunazi au kujipaka katika mwili wako majani haya ya mkunazi, na uhakikishe kwamba yameingia katika sehemu ya mwili na yameingia katika maeneo yako yote ya body structure yako katika mwili wako wewe mwanadamu, uhakikishe kwamba dawa hii ya majani ya mkunazi yameweza kukuingia. Lakini utafanya Dawa hii ya majani ya mkunazi kwa muda wa siku 14 mfululizo pasipo kuacha. Utajipaka majani haya, utatumia kunywa majani haya kwa muda wa siku 14 pasipo kuacha. Imethibitika kuwa mwanamke aliyerogwa, kama aliyerogwa kwamba asikutane na mumewe kwa kuhisi maumivu makali au aidha nyinginezo, kama atatumia majani haya ya mkunazi katika kujifusha akachoma, kama atatumia majani haya ya mkunazi katika kuyatafuna, kama atatumia majani haya katika kufanya kama vile mfano wa kuchoma kama ni nyungu au mfano wa kufusha, basi mwanamke huyo atabaki kuwa na furaha na mwanaume huyo atabaki kuwa na furaha kwa mke wake. Lakini unatumia majani ya mkunazi kwa kuoga, unatumia majani ya mkunazi kwa kunywa, na unaweza ukatumia majani ya mkunazi ukatengeneza kama vile mithili ya nyungu au mithili ya kujifusha, kwamba unayaacha yachemke, alafu ule mvuke wake ukatumia wewe kujifunika na uhakikishe kwamba unatoka jasho. Hii ni majani ya mkunazi, inatibu katika idara ya jimai. Tunaposema jimai ni mtu ambaye amelogeshwa aidha na mkewe au amelogeshwa aidha na mume wake katika kutofanya tendo la jimai. Lakini pia majani ya mkunazi tunaweza tukayatumia katika vidonda vya tumbo kwa mtu ambaye vidonda vyake vya tumbo vimekwisha kuwa sugu, vinamsumbua, vinamtesa, hali vyakula kwa raha, anakula vyakula kwa matatizo, anapata matatizo makubwa sana anapokula vyakula ambavyo ndani yake vinamfanya kwamba hana furaha kwa sababu ya vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vinaweza vikasababisha kwa sababu ya mtu kukaa na njaa muda mrefu. Unapokaa na njaa muda mrefu unaweza ukapata vidonda vya tumbo. Lakini pia inaweza ikasababisha kwa sababu ya kula vyakula aina fulani, inaweza ikakusababishia wewe kupata vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vinaweza vikasababishwa na msongo wa mawazo. Muda mrefu unakuwa na msongo wa mawazo, alafu unakosa kula chakula kinachostahili. Vidonda vya tumbo unaweza ukavipata wewe mja wa Allah. Lakini kuna vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa pamoja na hasadi. Tunaposema hasadi ni uchawi pamoja na majini pamoja na kijicho pamoja na uchawi wenyewe. Hasadi ni husda. Binadamu anaweza akakuhasidi, anapotaka kukufanyia ile hasadi na husda vinaingiliana, akakuhasidi ukapigwa na kijicho ukapata wewe vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vilivyosababishwa na hasadi ambavyo ndani yake kuna majini na ndani yake kuna uchawi na ndani yake kuna namna ambayo imefanywa ili wewe uweze kupata hivyo vidonda vya tumbo na viweze kukuletea maradhi na viweze kukusumbua hivyo vidonda vya tumbo, basi inafaa kutumia majani ya mkunazi, na utakapotumia majani ya mkunazi yatakusaidia kuweza kuondosha tatizo la vidonda vya tumbo. Yanatakiwa majani ya mkunazi yawe mengi kidogo, yaoshwe vizuri, ikiwezekana yasage na blender, yaloweke vizuri. Ukishaloweka vizuri, yasage vizuri na blender, uhakikishe kwamba majani yake yamepata maji ya kutosha. Basi unaweza ukayachanganya na maji iwe kama vile juice. Unaweza ukayachanganya na maji iwe kama vile juice. Ukishafanya hivyo ukachanganya ikawa kama vile juice, somea katika baadhi ya aya katika Qur'ani ambazo tunasema ni ruqya. Unaisomea ile juisi yako, na baada ya kuisomea ile juisi yako katika zile aya ambazo tunazosema kwamba ni ruqya, hakikisha baada ya kusomea ile glasi yako unakunywa kutwa mara tatu. Unakunywa asubuhi, mchana na jioni. Ni bora majani haya yatumike kila baada. Ukishayatumia utumie majani mapya kila baada ya kutumia hayo majani ambayo ulikuwa umeyafanya kuwa juisi na kuyasaga vizuri. Utaratibu huu unaweza ukautumia kwa muda wa siku 14 mpaka kwa muda wa siku 15 kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, na ukitawakali kwa Allah na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utajikuta wewe majani ya mkunazi yameweza kukusaidia Na mkunazi ni moja kati ya dawa ambazo watu wengi zimewasaidia sana katika maradhi yao mbalimbali. Tumezungumzia mkunazi katika kitengo cha jimai. Tumezungumzia mkunazi katika kitengo cha vidonda vya tumbo. Sasa tunazungumzia mkunazi katika kitengo cha maradhi ya ngozi. Ngozi kuharibika, ngozi kupigwa uchawi, kupata mbaranga, kupata vipele, kuwashwa, kutoka madudu ya ajabu ajabu katika mwili, kutoyaelewa hayo madudu yanayotoka katika mwili wako, basi unatakiwa yale majani ya mkunazi uyaanike. Uyaanike majani ya mkunazi kisha yasagwe. Yaanike, ukisha yaanika kisha unayasaga. Ukisha yasaga unga wake unachanganya na asali. Unatafuta asali unachanganya unga wake. Na baada ya kuchanganya asali pamoja na unga wake, hakikisha kwamba lita 1 ya unga wa mkunazi, kikombe cha chai. Lita 1 ya unga wa mkunazi, kikombe cha chai, ambacho kikombe hiko ndani yake umechanganya asali na ule unga, utatumia katika kunywa. Lakini unatakiwa utumie unga wa mkunazi kwa kukoroga kwenye maji kisha kusomea rukia, uweke na asali ndani yake. Lakini pia unaweza ukatumia unga wa mkunazi ukachukua na mafuta ya habat saudau ukatumia katika kupaka katika mwili wako mzima nyakati za usiku wakati wa kulala. Unatumia mkunazi, habat sauda ukatumia katika kupaka nyakati za usiku wakati wa kulala. Lakini pia unga wa mkunazi kwa mtu ambaye amesibiwa na majini yasiyotoka kama vile jini mahaba, unaweza ukachukua mafuta ya kitunguu saumu, ukachukua hardari, ukachukua pamoja na mafuta ya mkaratitu, ukachukua na mafuta ya hartiti, ukachukua na mafuta ya kitunguu saumu, ukachukua na mafuta ya mkunazi, achana na mafuta ya mkunazi, ukachukua na mafuta ya habat sauda ukachanganya pamoja. Hakikisha kwamba unapotikisa inatikisika vya kutosha. Unaanza kupaka katika miguu yako, unapaka katika tumbo lako, unapaka katika mgongo wako, unapaka katika masikio yako. Kwa mtu ambaye jini mahaba muda wote anamchezea na kumharibu, unaweza ukachanganya na miski ndani yake, mafuta ya miski meupe ukachanganya katika mafuta ya habat saudau katika kumtoa jini mahaba. Wewe ambaye unasumbuliwa na jini mahaba, unaweza ukatumia unga wa mkunazi na mafuta ya habat sauda ukachanganya na mafuta ya miski, ukachanganya na mafuta ya mkaratusi, aidha ukachanganya na mafuta ya mzaituni, mafuta yoyote ambayo ni mazuri yaliyofanyiwa rukia ukachanganya nayo na ule unga ukaukoroga vizuri. Unapaka katika masikio yako, unapaka katika uso wako kidogo kidogo, unapaka katika makwapa yako, unapaka katika sehemu zako za siri, unapaka katika miguu yako. Jini yoyote aina ya jini mahaba, jini yoyote aina ya jini mahaba hawezi kukanyaga katika mwili wako wala hawezi kukusumbua wewe. Na utafanya zoezi hili ndani ya siku 7 mpaka 14, ukiwa unatumia kupaka yale mafuta, ukiwa unatumia kuchoma katika moto kidogo unga wa mkunazi, ukiwa unatumia kukoroga unga wa mkunazi pamoja na asali kunywa, ukiwa unatumia unga wa mkunazi kuchemsha na ukajifusha. Hii tiba ukiitumia vizuri, ndugu yangu mpendwa, ukatumia kwa mtoto wako, ukatumia kwa mume wako, ukatumia kwa mkeo, ukatumia kwa jamaa zako, ukatumia kwa marafiki zako, basi kama wanasumbuliwa na jini mahaba katika nyumba hiyo, unga wa mkunazi au majani ya mkunazi yanatosha kuwa tiba. Majani ya mkunazi yanatosha kuwa tiba kwa mtu anayeweweseka usiku, kwa mtu asiyepata usingizi usiku. Kama una tabia ya kunywa maziwa, unaweza ukachukua maziwa. Kama una tabia ya kunywa chai, unaweza ukachukua chai, ukachukua kijiko kidogo cha unga wa mkunazi ukakoroga ukanywa. Mtoto ufahamu wake wa shule sio mzuri, ukachukua kijiko kidogo cha unga wa mkunazi ukakoroga akanywa. Mtoto anaweweseka degedege kifafa, mtoto anapiga kelele analia sana, ukachukua mafuta ya habat sauda au ukachukua mafuta ya mzaituni au ukachukua mafuta yoyote ambayo yanaonekana kama vile ni mafuta ya karafuu au mafuta mengine yoyote au mafuta ya mnyonyo, ukachanganya mnyonyo kwa mtu aliyepata stroke, ukachanganya vizuri pamoja na mkunazi, mkatumia kumchua asubuhi na jioni, na mkachanganya mafuta mengine ndani yake yakiwemo na almiti, mkachanganya umo. Mtu ambaye amepata stroke, kama ni mkono, kama ni mguu, kama ni mkono, kama ni mdomo kwenda upande, kama amepata stroke ya mguu, kama ni mkono, mnatumia kumpaka, na mkishampaka mnaweka almiti nyingi, na muhakikishe kwamba mchana wa jua kali, iwe ni saa 9 ama ni saa 8, mnamweka katika jua, muhakikishe mpaka anatoka jasho. Mnaweza mkatumia dozi hii kwa muda wa siku 9 mpaka 15. Kwa muda wa siku 9 mpaka 15. Kama mgonjwa huyu alipigwa stroke ya majini, ataamka na mtamuona anaanza kutembea mwenyewe. Kama alipigwa stroke ya majini, ataamka na ataanza kutembea mwenyewe. Lakini uhakikishe kwamba mnapompaka dawa hii, mnalipata lile jua la mchana la saa 9, la saa 9, la saa 8, jua ambalo ni kali mno, au mnalipata jua la asubuhi la mapema lile ambalo linaanza kuchemka lile la saa 6 kurudi chini mpaka saa 4, saa 5, mnamweka katika jua, mmeshampaka mafuta yenu mwili mzima, muanikeni juani ili yale mafuta na jua atakalolipata liende kufungua mirija na mishipa ya damu, liende kutoa ganzi ambayo imeingia katika mwili wake, liende kutoa stroke zote ambazo zimeingia katika mwili wake, liende kutoa majini wote ambao wameingia katika mwili wake, liende kutoa maradhi yote ya kisheitani ambayo yamejificha katika mwili wake, liende kutoa hasadi na vijicho na vifungo ambavyo vimekaa kwa mgonjwa wenu. Mkitumia njia hizi, majani ya mkunazi, unga wa mkunazi, fusho la mkunazi, dawa ya kunywa ya mkunazi, itakusaidia ndugu yangu, wewe ambaye una maradhi katika tendo la jimai, wewe ambaye una maradhi katika majini, wewe ambaye una maradhi katika vidonda vya tumbo, wewe ambaye una maradhi katika stroke, wewe ambaye una maradhi katika wasiwasi nyakati za usiku, wewe ambaye una maradhi haujielewi, hauna ufahamu mzuri, kutokuwa na uelewa mzuri, kutokuwa na ufahamu mzuri, ukitumia majani ya mkunazi, iwe ni majani yake ama iwe ni unga wake, basi utaona kuna faida kubwa ndani yake inapatikana, na faida inapatikana kama utamtegemea Muumba wa mbingu na ardhi. Lakini majani ya mkunazi unaweza ukatumia katika kutoa nuksi. Neno nuksi watu hawalielewi. Nuksi ni kutofanikiwa mambo yako kwa wakati unaoutarajia. Wenzio wote wameomba kazi, wanapata kazi. Wenzio wote wameomba ndoa, kwa uwezo wa Allah wanapata ndoa, ndoa zinapatikana. Wewe unaweza ukapata ndoa, haudumu katika ndoa. Wewe unaweza ukawa katika mahusiano, haudumu katika mahusiano yako. Wewe unaweza ukawa katika biashara, haudumu katika biashara yako, wala wateja hauwaoni katika biashara yako. Hii tunasema ni nuksi. Au unauza biashara ina doda, ina chacha, tunasema hii ni nuksi. Au wewe unaandamwa na washirikina, au wewe unaandamwa na wachawi. Unaweza ukatumia majani ya mkunazi katika kuoga kwa muda wa siku 14, ukachemsha. Unakoga asubuhi, mchana, jioni majani ya mkunazi. Kama unakwenda kazini utakoga usiku pamoja na asubuhi. Utaona jinsi gani majani ya mkunazi yanakusaidia kutoa nuksi za vifungo, kutoa majini ili uweze kupata kazi. Kuna majini wanazuia kazi, kuna majini wanazuia biashara, kuna wachawi wanazuia kazi, kuna wachawi wanazuia biashara, kuna wachawi hawataki ufanikiwe. Lakini ukitumia majani haya ya mkunazi yatakusaidia kukuweka mbali na majini wanaofanya wewe usipate mafanikio. Viumbe wabaya wapo, viumbe wazuri wapo, binadamu wazuri wapo, binadamu wabaya wapo, majini wabaya wapo, majini wazuri wapo. Binadamu wabaya na majini wabaya wakishirikiana kukudestroy wewe, maisha yako utayaona kuwa ni magumu. Maisha ni bahati, kufa ni lazima. Maisha ni kubahatisha, lakini ile bahati kila mmoja anahangaika katika kuitafuta. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, katika kuipata pepo washindane wenye kushindana. Hata katika kutafuta maisha washindane Wapambane wenye kupambana ili waweze kupata maisha. Ili upate maisha yaliyokuwa bora, zingatia, chukua majani ya mkunazi yakusaidie katika kuoga, katika tiba, katika kuondoa nuksi, katika kuondoa majini, katika kuondoa vifungo. Mungu atakusimamia, tuseme inshallah. Ndugu yangu mpendwa, endelea kusubscribe YouTube yangu, na kama una tatizo lolote niangalie, ni call katika WhatsApp yangu hiyo hapo, moja kwa moja utapata faida na kuongea na mimi Sheikh Sharifu Majini International. Kuwa makini, watu wanaotumia jina langu ni wengi sana, usije ukatapeliwa. Leo nimekupa faida ya mti au majani ya mkunazi. Endelea kunifuatilia, utapata faida kubwa sana. Asante na alamsiki, Mungu akubariki.